Anaweza kawa tu ye mwenyewe labda ana mambo yake mengi, lakini kufanyiwa vitu vibaya, jini mahaba, kufanyiwa vitu vibaya ni kawaida, watu wanafanyiwa sana.
Mm. Mm. Mm.
Na mwingine anakuwa anampenda sana mume wake, lakini mume wake anapokuja tu ndani, basi kila kitu kimeisha.
I see. Mm. Mm. Kila kitu kimeisha.
Sio kama vile ulivyokuwa namnaye atoke naye kazini afanye hivi, hamna.
Mm. Ina maana tayari umeshachezewa. Yaani hapo kuna mambo mawili. Hapo kuna kuchezewa na kuna hisia au upendo kuisha.
Ehe, ngoja nikwambie, upendo hujawahi kuisha.
Eh. Ehe.
Afu hiki wanachosemaga upendo umeisha ni waongo.
Mm.
Una muhendo mke wako, mnapendana, mlipendana wenyewe, una muhendo uzuri sana, mnakwenda sawa.
Mm. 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 Mm.
Baby bwana, mimi leo sina hela, nimekuachia hiki.
Mm.
Aya, imefika saa 4 nimekucheki.
Mm.
Haya, vipi, unaendeleaje za kazi nini?
Mm.
Upendo hauishagi bwana. Akikwambia unaisha ni muongo.
Mm.
Upendo hauishi. Vituko anavyofanya mwanaume au mwanamke ndo huwa upendo, sema kina kifu.
Mhm.
Unamwona wa kawaida.
Sasa kabla ya hapo kuna anaitwa James Bond, James Bond, ehe, James Bond anasema je, nitajua vipi kama nimefanyiwa hayo matatizo ya kuchelewa na mwanamke mwingine?
Hauwezi kujua, utajua kwa sababu ulikuwa umezaliwa hivyo. Hujazaliwa hivyo. Mimi nimezaliwa, mamangu ananiambia tumemaliza mali kwa sababu yako. Mimi nilikuwa naambiwa tumemaliza mali kwa sababu yako, tumemaliza.
Mm, mm,
Sasa wewe mkubwa umekaa huko freshi, hujaangukiwa na kitofu, hujafanya chochote, mama amekukanda vizuri, wewe mwenyewe umepuyanga.
mm, mm, mm,
Kuna wale wenye matatizo ambao bado mdogo, yani anategwa.
mm, mm,
Akishategwa, akifikia ule umri wa kwanza na wanawake hawezi.
mm. Imeisha hiyo.
Hiyo ndo nimekutana nao wengi sana.
Ina maana yeye anajua sasa kama hapa nimelogwa au sijalogwa.
Hauwezi kujua mpaka mimi nije nikuambie kama hivi ninavyosema.
Okay.
Yani nikikuona najua umefanyiwa.
Mm, mm,
Nikikuona umepuyanga. Nikikuona wewe najua watu hawakutaka uwe na huyu fulani.
mm,